Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha, na kwa sababu ya wingi wa rehema zako imekupendeza tena kutukirimia neema ya siku nzuri ya Alhamisi ya leo ili tukaweze kukutumikia. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi, na tunalihimidi jina lako kwa sababu ya nguvu zako na neema yako ambayo inatenda kazi juu yetu. Pokea Mungu wetu sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba utuoshe na kututakasa kwa damu yako katika roho zetu, katika nafsi zetu na katika miili yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakuomba utuoshe kwa damu yako mwana kondoo, na tunaomba neema yako Baba tena kwa ajili ya siku nzuri ya Alhamisi ya leo tunapoenda kukutumikia. Roho Mtakatifu ukapate kutuatamia. Ninaomba ukapate kutusaidia hata neno lako la kinabii unapenda kusema nasi Bwana. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, karibu ukatuhudumia tena kwa neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya Alhamisi ya leo, siku ya kwanza ya mwezi huu wa pili. Na kama unavyojua, kila kitu cha kwanza ni limbuko mbele za Mungu. Na ndio maana nikakusihi kwamba tuunganishe nguvu pamoja kwa ajili ya siku ya kwanza tena leo, kama sehemu ya limbuko, tuitoe sadaka mbele za Mungu, tujitoe sadaka roho zetu, miili yetu, nafsi zetu, kwa kujidhabihu kwa maombi, ili Mungu wetu akaweze kutuhudumia tena, tukamwambie Mungu kwa ajili ya mwezi wa pili. Maandiko matakatifu anasema kabla ya mambo yote, maombi kwanza. Kwa hiyo kabla ya sisi kutembea katika mwezi huu wa pili, kabla ya kazi zetu, kabla ya biashara zetu, kabla ya mifugo yetu, kabla ya huduma zetu, kabla ya mambo yote, dua, sala, maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya mwezi wa pili. Na hili ni ombi langu kwamba Mungu akaweze kutusaidia katika kutembea naye tena katika mwezi huu wa pili. Mpendwa mwana Mungu, tunapoanza mwezi huu wa pili, acha nitumie nafasi hii kukutafakarisha kidogo kwa ajili ya mwezi wa kwanza. Sijajua ni kwa kiwango gani umemtumikia Mungu katika mwezi wa kwanza. Sijajua ni kwa kiwango gani ulimzalia Mungu matunda katika mwezi wa kwanza. Sijajua kwa kiwango gani majitoleo yako ya mwezi wa kwanza yamemzalia Mungu matunda. Sijajua. Lakini hili ni ombi langu kwamba tukaweze kutumia muda huu vizuri kumwambia Mungu tukamzalie tena matunda katika mwezi huu wa pili. Tulivyokuwa tunamaliza mwaka uliopita na tukauanza mwaka huu, hasa mwezi ambao tumemaliza jana, inawezekana kabisa miongoni mwetu tumekuwa na malengo yetu kwa ajili ya mwezi wa kwanza. Kwa hiyo inawezekana kwa neema ya Mungu tumefanikiwa au hatujaweza kufanikiwa kutimiza yale ambayo tulitamani yatimie kwenye maisha yetu katika mwezi wa kwanza. Kwa hiyo hii ni nafasi nzuri sana ambayo tungeweza pia kuitumia leo kumwambia tena Mungu kwa ajili ya mwezi wa pili kwamba yale ambayo hatukuweza kuyafanya katika mwezi wa kwanza, basi atusaidie katika mwezi wa pili ili tukaweze kufanikiwa. Mtunga Zaburi ya 61 anamlilia Mungu akisema, Ee Mungu, usikie kilio changu, uyasikilize maombi yangu. Toka mwisho wa nchi nitakulilia nikizimia moyo.
Uniongoze juu ya mwamba nisiyoweza kuupanda, kwa maana ulikuwa kimbilio langu, ngome yenye nguvu, adui asinipate. Nitakaa katika hema yako milele, nitaikimbilia sitara ya mbawa zako. Maana wewe Mungu umezisikia nadhiri zangu, umewapa urithi wao waliogopao jina lako. Mpendwa mwana wa Mungu, hili ni jambo ambalo tunaweza tukalibeba na kumwambia Mungu kama mtunga zaburi huyu akimlilia Mungu madhabahuni pake kwamba akisikie kilio chake, ayasikilize maombi yake. Anasema, toka mwisho wa nchi nalikulilia, nikazimia moyo, uniongoze juu ya mwamba nisiyoweza kuupanda. Na sisi yamkini, mpendwa mwana wa Mungu, iko miamba hatukuweza kuipanda mwezi wa kwanza, iko miamba hatukuweza kuipanda yamkini mwaka uliopita, lakini mpendwa mwana wa Mungu, tunaweza tukatumia nafasi hii kwa ajili ya mwezi wa pili, tukamwambia Mungu atusaidie tuweze kuipanda ile milima, tuweze kuipanda ile miamba ambayo hatukuweza kuipanda mwezi uliopita. Inawezekana miamba mingine ilikuwa kwenye biashara zetu ambazo tunazifanya, na kwa sababu ya fluctuation ya mazingira tofauti tofauti, mazingira ya hali ya hewa, uchumi mgumu na mambo kama hayo, mpendwa mwana wa Mungu, tunaweza tukamwambia Mungu kwa ajili ya hiyo miamba aweze kutusaidia, maana hakika hatukuweza kuipanda peke yetu, hatukuweza kuipanda kwa akili zetu. Tunaweza tukamwambia Bwana, utuongoze juu ya ule mwamba ambao hatukuweza kuupanda katika mwezi ule wa kwanza. Utuongoze Mfalme, hatukuweza kupanda mwezi ule wa kwanza juu ya huu mlima ambao ulikuwa mzito, juu ya huu mlima ambao ulikuwa mkubwa kwetu. Tunatamani neema yako Mungu ikapate kutusaidia tukaweze kuvuka katika jina Yesu. Tunatamani twende tukamwambie Mungu kwa ajili ya mwezi wa pili huu. Tunapojipanga kumtumikia Mungu kwenye mwezi wa pili, tumwambie dhidi ya kila jambo ambalo hatukuweza kufanikiwa katika mwezi wa kwanza. Huyu mtunga zaburi anaposema niongoze juu ya mwamba nisiyoweza kuupanda, ni dhahiri anazungumza juu ya mambo ambayo hakuweza kuyafanya, hakuweza kufanikiwa. Inawezekana alijaribu kwa akili yake, inawezekana alijaribu kwa nguvu zake, inawezekana alijaribu kwa maarifa yake. Kwa hiyo hakuweza kupanda, lakini uko mkono wa Mungu ambao unaweza ukatusaidia. Yeye mtunga zaburi mwingine anasema ya kwamba nitazamapo milima, anasema tumaini langu litatoka wapi? Anasema oh, tumaini langu litatoka juu yako Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Ndiyo, anasema msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwako Bwana uliyeziumba mbingu na nchi. Hakika yeye anaweza akatupa msaada, anaweza akatupa msaada dhidi ya kila mwamba ambao tusingeweza kwa akili zetu kuweza kuupanda, na hivyo tunahitaji sana msaada wa Mungu. Timotheo ya kwanza sura ile ya pili mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 4, neno la Mungu linatuelekeza: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo ya kweli, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Mpendwa mwana wa Mungu, haya ni maelekezo ya Roho Mtakatifu kwenye maandiko haya. Anatuelekeza kabla ya mambo yote, dua kwanza, maombi kwanza, kabla ya kutembea kwenye mwezi huu wa pili, maombi kwanza, kabla ya kutembea kwenye mwezi wa pili, kwenye huduma zetu, kwenye biashara zetu, kwenye mashamba yetu, kwenye kila kitu tunachoenda kukifanya katika mwezi wa pili, kabla ya kutembea katika kitu hicho, maombi kwanza. Ndio msingi huu ambao maandiko yanatujengea. Roho Mtakatifu anatujengea msingi huu kwamba kabla ya mambo yoyote yale, maombi kwanza. Nilijenga msingi huu nikazungumza majuzi kwamba Maombi ndiyo jiko la kupikia kila kitu kwenye maisha yetu ya wokovu. Maombi ni jiko la kupikia kila huduma. Maombi ni jiko la kupikia kila utume, kila unabii, kila uchungaji, kila uinjilisti, kila ualimu, kila huduma kwenye kanisa la Kristo inapikwa kwenye maombi. Kwa utaelewa tunahitaji sana katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho kumwomba Mungu atumwagie Roho wake Mtakatifu. Of course, kwa kinywa cha nabii Zekaria, Mungu mwenyewe anaahidi, anasema katika nyakati zetu atatumwagia roho yake ya neema na kuomba. Na ninadhani hili ni ombi zuri katika nyakati zetu hizi, tukamwambia Mungu atumwagie roho yake ya neema na kuomba. Katika nyakati ambazo inawezekana kabisa makanisa yetu mengi yakawa na deteriorate kwenye maombi, yakawa yanapukutika kwenye maombi, yakawa yanapotea kwenye ramani za maombi, bado yuko Mungu ambaye anaahidi anaweza akafufua kazi ya maombi katikati ya kanisa. Anaweza akafufua kazi ya maombi katikati ya kanisa, kwa sababu kwa kinywa cha nabii Yoeli, kwa kinywa cha nabii Zekaria, Mungu anatabiri, anasema ya kwamba itakuwa kwenye nyakati zetu atalimwagia kanisa roho ya neema na ya kuomba. Atatumwagia roho ya neema na ya kuomba. Na kwa kinywa cha nabii Yoeli, Mungu anasema atatumwagia roho wake sisi sote wenye mwili, na anasema ya kwamba tutatabiri na kuona maono na kuota ndoto. Sasa utajifunza unabii huu kwa kinywa cha nabii Yoeli, ndio ule unaotimizwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kwa habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto. Na ndipo unaona kwamba kwa unabii wa nabii Yoeli ni dhahiri Mungu anaahidi kwamba kwa sababu ya kumwagiwa kipawa hiki, kwa sababu ya kumwagiwa Roho Mtakatifu, kwa sababu ya kipawa hiki, unaona kinasababisha uamsho katikati ya kanisa. Mojawapo ya uamsho ambao utauona kwenye kanisa ni maombi. Ukiona kanisa linaanza kufufuliwa kwenye maombi, ukianza kuona mtu anaanza kufufuliwa kwenye maombi, ukiona familia inaanza kufufuliwa kwenye maombi, inatamani kuomba, unaelewa kwamba kuna Roho Mtakatifu amemwagwa juu yao kuamsha nia zao, kuamsha roho zao, kuamsha shauku zao, ili Mungu aweze kutembea katikati yao. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, haya ni majira ya unabii tunayoyaishi, ni majira ya unabii. Kwa hiyo tunapoenda kutembea katika majira haya ya unabii kwa ajili ya mwezi wa pili, wewe umejipangeje? Unatamani kwenda kumwambia Mungu nini kwa ajili ya maisha yako kwenye mwezi wa pili? Unatamani kumwambia Mungu nini kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya ukoo wako, kwa ajili ya kaunti yako, kwa ajili ya jimbo lako, kwa ajili ya wilaya yako, kwa ajili ya mkoa wako, kwa ajili ya jiji lako, kwa ajili ya taifa lako? Umejipangeje kwenda kumwambia Mungu kwa ajili ya mwezi wa pili? Hili ndio swali ambalo ninatamani sana ulibebe, mpendwa mwana wa Mungu, ukatembee nalo tena katika siku nzuri ya leo kwenye maombi yetu tunapoanza mwezi huu wa pili. Mimi ninasadiki kuna mambo ambayo unatamani kumshirikisha Mungu, unatamani kumshirikisha Mungu kwa ukaribu, unatamani kumshirikisha mfalme kwa ukaribu, unatamani kumshirikisha Jehova kwa ukaribu, unatamani kumshirikisha Mungu. Na mimi ni ombi langu kwamba tukaweze kumlingana Bwana, tukaweze kumlingana Bwana, tukamwambie Mungu kwa ajili ya mambo yetu ambayo tunatamani kumwona Mungu kituhudumia katika mwezi wa pili. Ninatamani twende tukabebe ombi hili, tukamwambia tena Bwana, kuna mambo Mungu anataka kuyafanya. Mtumishi wa Mungu Petro anasema kuna mambo mbingu zinatuangalia, yani mbingu zinasubiri tu sisi tuseme, zenyewe zitimize. Ninakwambia haya ni majira sisi ya kiunabii kabisa ambayo Mungu anayasema kwenye majira yetu na nyakati zetu hizi tunazoziishi, kwa sababu Mungu anataka kututumia. Mungu anataka kututumia katika majira na nyakati hizi kwa namna ya kipekee kabisa. Anataka kututumia. Kwa hiyo ni ombi langu, mpendwa mwana wa Mungu, tukaungane pamoja, tukamsihi Mungu Akaweze kututumia katika mwezi wa pili. Wewe ndani yako unatamani nini? Unatamani nini Mungu atende juu yako? Kwa pamoja tunaweza tukabeba maombi haya tukamwombe Mungu akaweze kutenda. Kuna maeneo mengi sana ambayo Mungu anatamani kukomuni na sisi. Kuna maeneo mengi katika mwezi wa pili Mungu anatamani akawe na ushirika nasi kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu za mkono, kwenye huduma zetu. Kuna maeneo mengi sana sana Mungu anataka ushirika na sisi. Kuna maeneo mengi, na kwa kweli Bwana anataka kutuhudumia kwa namna ya kipekee. Mungu wetu anataka kutuhudumia kwa namna ya kipekee katika mwezi huu wa pili. Anataka kutuhudumia, anataka kuwa na ushirika nasi. Mtumishi wa Mungu Nabii Musa anajaribu kuzungumza neno la kinabii nyakati zile Israeli walivyokuwa wameharibu mahusiano yao na Mungu, na ikafika mahali Mungu akamwambia Musa, siwezi tena kutembea nanyi, maana ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nikitembea nanyi nitaangamiza kizazi chote. Kwa hiyo ninaamuru malaika wangu atembee nanyi, awatangulie kwenda kwenye ile nchi niliyowaahidi. Musa aliweza kuapili, alikata rufaa kwa ajili ya agizo hili la Mungu. Akamwambia Mungu, hapana, usipokwenda nasi, uso wako usipoenda nasi katika safari hii, usitutoe hapa. Na walikuwa wamepiga kambi mahali, na kwa kweli rufaa ya Musa ikasikilizwa na Mungu. Mungu akawa mwenye rehema katikati ya Israeli, akawarehemu, na hivyo akaanza kutembea tena na kanisa la Israeli kuliongoza kwenda Kanaani, akaliongoza tena. Sikiliza mpendwa, tunatamani uso wa Mungu uende pamoja nasi katika mwezi huu wa pili. Tunatamani uso wa Mungu, tunatamani uwepo wa Mungu ukadhihirike tena. Huyu Mungu Immanuel, yani Mungu pamoja na wanadamu, ninatamani akatembee nasi tena. Uwepo wake utangulie mbele yetu, utisho wake utangulie mbele yetu katika mwezi huu wa pili, tukayaone tena matendo yake makuu. Mwezi huu wa pili tutautangaza kama mwezi wa ishara, mwezi wa miujiza, mwezi wa maajabu, mwezi wa matendo makuu ya Mungu, mwezi wa uponyaji, mwezi wa nguvu kubwa za Mungu kutembea katikati yetu. Tutaenda kumwambia Mungu wa mbinguni, tutaenda kumwambia Mungu aliye hai akatutendee katika mapenzi yake. Tutaenda kumwambia Mungu akatutendee, na kwa fadhili zake mimi ninajua kwamba Bwana ataenda kututendea, ataenda kututendea mpendwa wangu. Kwa hiyo ungana pamoja nami kwenye madhabahu hii, tukamwambie Mungu kwamba atembee nasi katika mwezi wa pili. Tumwambie Mungu. Kwa hiyo unaweza ukawa sasa na wewe nikushirikishe hili, huwa ninapenda kulifanya siku zote. Unaweza na wewe ukajipangia sasa malengo yako ya mwezi wa pili. Unataka Mungu akutendee nini katika maisha yako ya kumtumikia Mungu hapa duniani? Unatamani Mungu akakutendee nini katika maisha yako binafsi katika mwezi wa pili huu? Unataka Mungu akakutendee nini? Kwa watumishi wa Mungu wenzangu, nafikiri pia na sisi tunaweza tukaweka lengo. Tunatamani kuona watu wakihudumiwa na Bwana. Malengo yetu ni nini? Malengo yetu ni nini? Weka malengo kwa ajili ya kila ambacho unatamani Yesu akafanye kwa ajili ya huduma yako. Ndivyo ilivyo sasa kwa mtu mmoja mmoja, kwa familia, kwa kanisa, kwa fellowship, kwa makundi yetu ya maombi, makundi yetu ya uinjilisti, makundi yetu ya uombaji, tukatengeneze malengo ya kumtumikia Mungu katika mwaka huu. Maana Mungu, amini, katika mwezi huu wa pili, Mungu kuna kitu anatamani kufanya juu ya maisha yetu. Sijajua umejiandaje wewe binafsi, mpendwa mwana wa Mungu, lakini mimi nimetamani kwenda kumwona Bwana tena katika mwezi huu wa pili. Ninatamani sana kwenda kumwona Mungu aliye hai katika mwezi huu wa pili. Ninatamani kuona neema ya nguvu ya Mungu ikituhudumia katika mwezi wa pili. Ndicho ninachotamani kukiona.
Kwa hiyo unaweza ukaungana pamoja nasi katika madhabahu hii, tukaenda kumlingana Bwana kwa pamoja. Lakini hili ni ombi langu, sitamani sana mtu mmoja ambaye hajaokoka, mtu ambaye hajaokoka aendelee kutembea kwenye giza katika mwezi huu wa pili. Sitamani sana, sitamani kwa kweli, sitamani. Na mimi ninatamani kumsaidia mtu huyu, ninatamani kumsaidia mtu huyu, anatamani kuokoka, anatamani kabisa kwenda kumtumikia Mungu katika mwezi wa pili. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, mimi ninatamani niweze kukusaidia, ninatamani niweze kukusaidia mpendwa wangu, ninatamani niweze kukusaidia Mungu aweze kukuinua kutoka kwenye hilo giza, aweze kukuvusha na kukupeleka kwenye nuru. Ninatamani nikusaidie hilo, na inawezekana wewe binafsi pia umekuwa kwenye mazingira ambayo umetamani sana msaada wa Mungu. Basi leo Mungu ameuleta msaada huu mbele yako. Kwa hiyo ninatamani kuomba na wewe, wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inawezekana hii ni mara yako ya kwanza kabisa, lakini inawezekana mtu mwingine sio mara ya kwanza. Inawezekana huko nyuma alikuwa amempokea Yesu, Yesu alishakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini kuna mahali hapa alitenganishwa uso wake na Bwana. Biblia inasema mkono wa Mungu haujapungua hata ushindwe kuponya, lakini maovu yenu yamewatenganisha uso wake pamoja na, yametufarakanisha. Unajua inatumia neno gumu kidogo. Maovu yetu yametufarakanisha na Mungu, yaani maovu yetu yametuchonganisha na Mungu, ya maovu yetu yametufanya Mungu hata asitamani kutuona nyuso zetu. Kwa hiyo ninatamani mpendwa mwana wa Mungu, hata wewe ambao ulikuwa umeokoka lakini ukarudi nyuma, ninatamani nikusaidie Alhamisi ya leo tunapoanza mwezi wa pili uweze kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Ninatamani nikusaidie, ninatamani nikusaidie mpendwa wangu. Kwa hiyo wewe ambaye unatamani kusaidiwa na Bwana asubuhi ya leo ili uweze kutengeneza mahusiano yako na Mungu, sema sala hii pamoja nami. Sema: Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wingi wa rehema zako na kwa wingi wa fadhili zako katika jina la Yesu. Ninaomba rehema zako e Bwana, ninaomba unirehemu. Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako Mfalme. Ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Andika jina langu kwenye kitabu chako cha uzima. Kuanzia leo mimi ni mtoto wako katika jina la Yesu Kristo. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Ninaamini ya kwamba Kristo ulikufa tena ukafufuka na tena umepaa kwenda mbinguni, umeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu Baba. Ninaomba unirehemu, nioshe kwa damu yako katika roho yangu, katika nafsi yangu na katika mwili wangu. Ninaomba unioshe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana unioshe katika jina la Yesu Kristo. Asante e Mungu kwa kunisamehe na kunitakasa katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza hongera sana. Hongera sana kwa kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Hii ni hatua muhimu sana kwa ajili ya maisha yako. Na mimi ningetamani kwenda kuomba jambo kwa ajili yako, kwamba Mungu akaweze kukusaidia pia, aweze kukusaidia kwa ajili ya utumishi tena mwingine kwa ajili ya mwezi huu wa pili. Ninatamani nikakusaidie kwa ajili ya ombi hili, na hivyo ninatamani sana wewe ambaye unatamani kuvuka, utafute kanisa lililo karibu nawe, kanisa ambalo watu wanakutanika kwenye maombi, kanisa ambalo watu wanakutanika katika kujifunza neno la Mungu. Hii itakusaidia pia wewe kujijenga na kuendelea kuimarishwa na kuimarishwa na kuimarishwa, na hatimaye utaendelea kukua kiroho na Mungu ataendelea kukupaka mafuta kwa ajili ya utumishi ambao ameweka ndani yako. Ninatamani nikaombe kwa ajili yako, lakini pia kama kuna mtu mmoja ambaye yamkini pia ni mgonjwa, unaweza ukaweka mkono wako kwenye kifua tukaweza kusema neno kwa ajili ya Bwana. Mungu unayetenda ishara, miujiza na maajabu, Ninakushukuru kwa ajili ya siku ya kwanza ya limbuko ya mwezi wa pili. Watoto wako tunajitoa dhabihu tunapoenda kukuomba wewe katika siku hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza mwezi wa pili kuwa mwezi wa ishara, kuwa mwezi wa miujiza, kuwa mwezi wa uponyaji, kuwa mwezi wa matendo makuu, kuwa mwezi wa kufunguliwa, kuwa mwezi wa neema, kuwa mwezi wa mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema ulimi una uwezo wa kuumba, nasi tunaumba mwezi wa pili. Tunautangaza e Bwana, kutoka kaskazini kwenda kusini, kutoka magharibi kwenda mashariki. Tunatangaza Mfalme ya kwamba wewe ndiye Mungu unaenda kutufanikisha. Tuitazamapo milima, tunapotazama magumu ya dunia hii, tunapotazama kila hali za mwili wa dunia hii, katika jina la Yesu Kristo, msaada wetu utatoka wapi? Msaada wetu utatoka kwa Bwana uliyeziumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Mungu wetu ukatushindie, ukatushindie Baba kwa ajili ya mwezi wa pili. Ninazidhabihu hizi siku 29 za kukutumikia wewe katika mwezi wa pili. Ee Bwana wangu, ninaomba ukatushindie, ninaomba Bwana ukatushindie, ninaomba Mfalme ukatushindie katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukatushindie, ninaomba Mungu wangu ukatushindie kwa mkono wako wenye nguvu, ukatushindie Mfalme, ukatushindie Bwana wa mabwana, ukatushindie katika njia zote, ukatushindie katika mambo yote tunapoenda kukutumikia katika mwezi huu wa pili, katika jina la Yesu Kristo. Tunanyunyiza damu yako juu ya familia zetu, juu ya wazazi wetu, juu ya watoto wetu, juu ya wenza wetu, juu ya jamaa zetu, juu ya nchi zetu, juu ya makanisa yetu, katika jina la Yesu Kristo. Tunanyunyiza damu yako mwana-kondoo, ikanene mema mbele yetu, ikanene mema Mfalme, ukatutendee sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Baba, ninaomba pia hata kwa ajili ya watu wako hawa ambao wamekuwa wakijisikia hawawezi katika miili yao. Neno lako linasema ikiwa yupo mtu miongoni mwetu ambaye ni mgonjwa, na awaite wazee wa kanisa waweze kumwombea na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na sisi tunawapaka mafuta ya Roho Mtakatifu watoto wako hawa, tukiponya kila udhaifu, tukiponya kila ugonjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, na damu yako ikawafunike na kuweka huru katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu, nikutakia baraka za Mungu Alhamisi ya leo, siku ya kwanza ya limbuko ya mwezi huu pili. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.